Kabisa ambapo leo tunakutana tena katika studio za MCL hapa jijini Dar es Salaam katika kipindi chako kipendacho cha Kona ya Mwanaspoti, ambapo tunaangazia mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo, burudani kitaifa na kimataifa. Kwa sasa dunia ya michezo imekumbwa na mambo kemkem, mengine ya kufurahisha, kusikitisha na kuhuzunisha pia. Na leo basi katika kipindi chako cha Kona ya Mwanaspoti utakuwepo nami Ndeni Lisle, pamoja niko sambamba kabisa hapa na mchambuzi wa soka wa anga za kimataifa Edo Kumwembe, ambaye atatueleza mambo mbalimbali na kutuchambulia mambo yaliyojiri katika soka ndani na nje ya nchi, nikizungumzia hapa Tanzania pamoja na nchi na mataifa mengine. Karibu sana Edo.
Asante sana, asante sana Ndeni.
Habari yako?
Salama kabisa.
Nafurahi sana kukuhoji leo.
Nafurahi pia kujua na wewe.
Mpenzi mtazamaji wa Kona Mwanaspoti, habari ambayo tunaanza nayo kwa siku ya leo ni kwamba mabingwa wa ligi kuu Yanga huenda wakaendelea kutamba kwa msimu ujao wa mashindano, watakuwa vizuri baada ya kumtambulisha nyota wao mpya Ibrahim Ajibu ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili. Ajibu amekuwa mchezaji wa pili kutambulishwa Yanga baada ya awali klabu hiyo kumsaini Emmanuel Shaibu kutoka Taifa Jang'ombe ya Zanzibari. Yanga kwa sasa ipo katika hatua za kumsainisha kiungo Rafael Daud, huku ikiwatathmini viungo Shim Kabamba kutoka Mbabane Swallows ya Swaziland na Mkameruni Fernando ili kuimarisha safu yao ya kiungo. Edo, usajili wa Yanga unautazama labda kwa jicho gani? Usajili umekaaje?
Yanga wamesajili vizuri na usajili mkubwa ambao Yanga wameufanya kwangu mimi naamini wa kwanza kabisa ni kuwabakisha mastaa wao. Kwa sababu Yanga ni mabingwa. Unavyokuwa bingwa maana yake ulikuwa na wachezaji wengi sana ambao ni bora. Labda vile vile kuna mechi za kimataifa ambazo inabidi uimarike. Watu wote tunajua kabisa kwamba Yanga kupata wachezaji ambao watazidi viwango vya kina Ngoma, Tambwe, Chirwa si kitu rahisi sana katika dunia ya soka ya kileo katika ukanda wetu. Kwa hiyo kwanza unavyobakisha wale unakuwa umefanya kitu cha maana. Alafu pili sasa unaleta wachezaji kama Ibrahim Ajibu, namzungumzia kwa sababu namfahamu kwamba kuna wachezaji wazuri hata kama kwenye timu yako wapo kwenye hiyo position. Kama kuna sehemu anapatikana mchezaji na unamfahamu vizuri, ni vizuri vile vile ukimchukua kama Ibrahim Ajibu. Yanga inaonekana kama imetimia, lakini unavyoambiwa Ajibu anapatikana ni kama vile Simba walivyoambiwa kwamba Haruna anaweza akapatikana hata kama ulikuwa na wachezaji wazuri wa kiungo, lakini unafanya top up.
Okay, asante sana Edo. Na mpenzi mtazamaji, basi tunaelekea katika habari ya pili ambapo sekeseke linaloendelea kwenye uchaguzi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo kamati mpya ya uchaguzi huo imeundwa na kuweka pembeni wajumbe wanne waliounda kamati ya awali. Wajumbe walioenguliwa kwenye kamati ya awali ni pamoja na makamu mwenyekiti wakili Domina Madel, Juma Lalka, Jeremia Wambura na Hamid Mahmud Omari. Mwenyekiti wa Revocato School amesalia katika nafasi yake na sasa atafanya kazi na Mohamed Mchengerwa, wakili Malangwe Ali Mchungahela, wakili Kiomani Kibamba ambaye pia ni mkurugenzi wa jiji la Mwanza na wakili Tadeus Kalua. Edo, kwa namna mchakato mzima wa uchaguzi wa TFF unavyokwenda, tunaweza tukapata viongozi ambao tunawatazamia?
Tunaweza tukapata viongozi ambao tunawatazamia. Kwanza ukiangalia baadhi ya majina ya wagombea, kuna watu wamekuja ambao wana uwezo na wamekuwa wakitajwa tajwa kwenye media. Mimi siko hapa kwa ajili ya kufanya kampeni na sitazungumzia majina, lakini kuna baadhi ya watu ambao ni watu wa mpira. Sasa tatizo hatuwezi kujua kwa mujibu wa definition ya watu wa mpira Tanzania. Wakati mwingine ni watu wenye fitina zaidi, sio watu ambao wana ujuzi na ule mpira wenyewe, kwa sababu hawajui fitina, wanawekwa kando, wanaonekana kama sio watu wa mpira. Kwa hiyo tukienda kwa uhalali na wajumbe wakatathmini soka letu lilivyotoka, lilipo na tunakotaka kwenda, kuna baadhi ya majina machache katika kila position, katika kila nafasi, unaona kabisa kama wao wakipewa kidogo wanaweza wakatusogeza kutoka hapa na kwenda huko mbele.
Okay. Katika basi kufahamu kinachoendelea kwenye uchaguzi huo, tumezungumza na nyota wa zamani wa timu za Yanga, Simba na Taifa Stars Ivo Mapunda, naye alikuwa na haya ya kusema.
Uchaguzi unaoendelea sasa hivi kumekuwa na changamoto nyingi sana. Kumekuwa na figisu figisu ambazo zinaendelea. Uchaguzi umesimamishwa. Sasa hii nadhani inatoa taswira mbaya kwa wananchi na inaonekana kabisa kwamba hata kabla ya hapo nadhani kulikuwa na makundi ndani ya chama cha mpira, hasa katika hii kamati ya uchaguzi ambayo imekaa, inaonekana bado wao wenyewe hawaelewani. Kiongozi ambaye sasa hivi anatakiwa Kuwepo katika nafasi hiyo, nadhani ni kiongozi ambaye atakuwa anaendesha mpira kwa misingi ya kufuata sheria, kufuata katiba. Kama nilivyosema, chama cha mpira kinaongozwa na katiba. Sasa unapokuwa unapindisha katiba, ndiyo matatizo ambayo yanakuwa yanawapata watu wengi, pamoja na yeye binafsi.
Wakati hayo basi yakiendelea, rais wa TFF Jamal Malinzi na katibu wake Celestina Mosigo pamoja na mtunza fedha Nsiande Mwanga wameendelea kusuta mahabusu wakisubiri kesi yao kutajwa Julai 17 mwaka huu. Kwa upande wako Edo, unazungumziaje hili sakata na jambo hili linatoa taswira gani katika soka letu hapa nchini Tanzania?
Sio tu nchini Tanzania bali duniani kwa ujumla. Ningeweza kutoa historia fulani kwa nini mambo haya sasa hivi yanaanza kuibuliwa zaidi, lakini labda tu niwahi kwa haraka ni kwamba imeonekana katika football hakuna misingi imara ya kusimamia pesa. Na kwa miaka mingi sana, tena bahati nzuri sana swala hili limekuja wakati wa uchaguzi. Kuna baadhi ya watu wako ndani wameshikwa kwa matumizi mabaya ya ofisi. Kitu ambacho nataka niseme, siwezi kusema lolote kwa sababu kuna watu wako ndani ya mikono ya sheria kama nilivyosema mwanzo, isipokuwa najua kuna baadhi ya wagombea sasa hivi hata wakawa wanafikiria kujitoa, kwa sababu katika miaka mingi sana mpira wa Tanzania ulikuwa umeachwa tu na serikali, ulikuwa umeachwa na mamlaka za serikali ujiendee wenyewe kama wenyewe, lakini sasa inaonekana serikali imeamua kuja kusimamia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika mpira, hasa katika masuala ya fedha.
Wakati sekeseke la vigogo hao wa TFF, viongozi wawili wa Simba ambao ni rais wa klabu hiyo Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyanje Kaburu, ambao pia wako mahabusu wakikabiliwa na kesi ya kutakatisha fedha na kughushi nyaraka. Aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji naye amejikuta akiingia matatani. Manji ambaye amejiuzulu nafasi ya mwenyekiti ndani ya Yanga mwishoni mwa mwezi Mei mwaka huu alisomewa mashtaka 7 tofauti akiwa amelazwa katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete Muhimbili jijini Dar es Salaam, ambapo tuhuma alizosomewa ama zinazomkabili ni tuhuma za kuhujumu uchumi na usalama wa taifa. Mahakama ilihamia hospitalini hapo baada ya Manji kulazwa kutokana na matatizo ya moyo ambayo yamekuwa yakimsumbua kwa muda mrefu. Tukiachana na habari hiyo ya Manji, tunaangazia habari nyingine ya Singida United ambayo imeanza kambi ya maandalizi kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu, lakini habari kubwa wiki hii ilikuwa ni kutambulisha basi lao jipya aina ya Dragon yenye thamani ya shilingi milioni 350. Akizungumzia nguvu yao kwa msimu ujao, mratibu wa timu hiyo ambaye pia ni afisa habari Festo Sanga alikuwa na haya ya kusema.
Sisi tumewaiteni kwanza hapa kwa ajili ya kuzungumza nanyi waandishi wa habari kuhusu maendeleo ya klabu yetu, lakini pili kuhusu hili tukio la klabu yetu kupata usafiri binafsi wa klabu ya Singida United. Kama basi mnavyoliona hapo nyuma, klabu yetu ya Singida United imepanda daraja msimu uliopita na kuwa ligi kuu, na tunajiandaa kwa ajili ya ligi kuu 2017 2018. Klabu ambayo inaendeshwa chini ya mfumo wa kampuni ya Singida United Football Company Limited, leo wamefikia hatua ya kununua usafiri kuona klabu ni bora ikajitegemea kwenye swala la usafiri. Hii ni basi aina ya Dragon, ni basi ambalo limenunuliwa kwa fedha za klabu na linamilikiwa na klabu ya Singida United.
Edo, tumeona Singida ikifanya usajili wa nguvu sana na sijui tunategemea mambo gani? Yaani unataka kuniambia tunategemea mambo makubwa sana kutoka kwao ama?
Yeah, tunategemea mambo makubwa kutoka kwao kwa sababu wao wameamua kutumia shortcut ya kupata maendeleo, na sasa hivi wanachofanya Singida sio kigeni, hata Ulaya kimefanywa na Chelsea 2003 baada ya Roman Abramovich kununua timu. Waarabu walivyoenda kununua PSG wamefanya hivyo hivyo, unatia pesa nyingi alafu unapiga ile BRN, big results now. Ndio ambayo tunaisubiri kutoka kwa Singida, kwa sababu kuna aina mbili ya mpira ambao sasa hivi mmoja inaanza kupitwa na wakati. Aina ya kwanza ni ya mzee Arsene Wenger, tunaelewa ilikuwa ni ile ya kukuza vipaji, wachezaji waelewane, utegemee mwaka kesho kutwa huyu atakuwa ameshafikisha miaka 21, huyu 24, huyu hivi, huyu atakuwa ameshakopo, baadaye kitatoka kitu cha maana. Na ndio hiyo aina vile vile ilikuwa imetumiwa na Pep Guardiola ya kutengeneza timu kupitia miundo ya miundombinu ya timu zaidi kuliko shortcut. Lakini aina ya pili ni shortcut ambayo anafanya Singida. Nilikuwa nimeuliza hapo kabla kwamba Singida imebakisha wachezaji wangapi, wakaniambia ni ile first 11 tu iliyopandisha, wengine wote wapya.
Na si wapya tu, ila ni mastaa.
Habari ya Singida United inatufungia dimba kwa upande wa habari za kitaifa, nikizungumzia hapa nyumbani Tanzania. Na kwa upande wa habari basi za kimataifa, kubwa ni usajili ambapo klabu za Arsenal na Manchester United zimetikisa. Leo tuko na msimulizi wetu Gift Macha ambaye atatuchukua moja kwa moja kutupeleka katika anga za kimataifa. Kuwa naye.
Joto la usajili barani Ulaya linazidi kushika kasi, ambapo habari kubwa kwa Manchester United ni kwamba huenda ikamfanyia vipimo striker Mbelgiji Romelu Lukaku wakati timu hiyo itakapoanza safari zake za maandalizi ya msimu mpya nchini Marekani. Taarifa kutoka England zinasema Manchester United na Everton tayari zimekubaliana juu ya uhamisho wa star huyo kwa dau la pound milioni 75. Baada ya Arsenal kuvunja rekodi ya usajili kwa kumshusha striker wa Lyon ya Ufaransa Alexandre Lacazette, klabu hiyo sasa imehamishia nguvu zake kwa nyota wengine wawili ili kukamilisha usajili wao wa majira ya joto. Ripoti kutoka England zinasema kocha wa Arsenal, Arsene Wenger, amewaweka kwenye mipango yake washambuliaji Riyad Mahrez wa Leicester City na Thomas Lemar wa AC Monaco ya Ufaransa. Klabu ya Marseille ya Ufaransa bado ina imani kuwa itaweza kumsajili striker wa Arsenal Olivier Giroud ambaye hatima yake iko shakani baada ya mabingwa hao wa FA kumsainisha Lacazette. Giroud hakuwa na nafasi kubwa katika kikosi cha Arsenal msimu uliopita, jambo ambalo linawapa imani Marseille kuwa wanaweza kumpata kwa wepesi. Leicester City ya England ipo katika hatua za kukamilisha uhamisho wa mshambuliaji wa Manchester City Kelechi Iheanacho, licha ya kwamba West Ham ilitajwa pia kuwepo kwenye vita hiyo. Iheanacho ameshindwa kumvutia kocha Pep Guardiola ambaye kwa sasa matumaini yake yapo kwa kinda Brazil Gabriel Jesus ambaye alijiunga nao Januari mwaka huu.
Naam, asante sana Gift Macha kwa kuweza kutupeleka katika anga la kimataifa. Natumai mpenzi mtazamaji wa MCL, kipindi cha Kona ya Mwanaspoti, umeweza kupata habari mbalimbali na umeweza kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri katika soka letu la Tanzania pamoja na kimataifa. Leo nilikuwa hapa na mchambuzi Edo Kumwembe ambaye naye pia ameweza kukuchambulia na kukueleza mambo mbalimbali yanayojiri katika soka letu la Tanzania pamoja na anga za kimataifa. Edo, nakushukuru sana.
Kwaheri sana.
Mtazamaji wa MCL, usikose basi kutembelea tovuti zetu pamoja na mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Deni Lisle. Bye.